Safari yangu ya kwenda Marekani ilivyoahirishwa kichawi, sehemu ya pili. Niliingia ndani nikachukua mtwangio ili nimbonde mama yangu wa kichwa, ila nilipofika mlangoni kuangaza macho alipokuwa mama yangu hapakuwa na mtu. Nikaanza kujiuliza, je, mama yangu wakati naingia ndani alijua kama nimeingia kufuata kitu ili nije nimbonde nacho? Mpaka hapo nikasarenda, nikawa sina cha kufanya. Nikiwa hapo kiusingizi cha hasira na mawazo kikanipitia. Nililala kama dakika 40 nikiwa tu nimejinamia. Ndipo nikasikia sauti ya mama yangu inaniambia, chukua chakula mwanangu, halafu acha kujitesa na vitu ambavyo viko juu ya uwezo wako, aliniambia mama. Basi nikachukua kile chakula nikaanza kukila, lakini muda wote nakula nilikuwa tayari nina mawazo mengi sana na nilikuwa na maswali mengi ambayo nilikuwa nikijiuliza. Je, kwenye chakula hichi mama yangu hajaniwekea sumu au sijapigwa rogo kweli? Nikawa nakikagua kile chakula kwa muda mrefu. Mama alitoka nje akakuta nakigeuza kile chakula, utazani ni dagaa wa kibirizi na katonga. Akaniambia hicho chakula kimeiva, pia kama kuna siku niliwahi kukupikia chakula kizuri ni leo. Ndiyo mama, nilijichekesha kama malaya wa baa anapoona mteja mpya. Nikiwa naendelea kula nilimuuliza mama, hivi Kongo ulikimbia nini? Mwanangu, kwa nini umeuliza hayo maswali? Umewaza mbali sana. Nilimwambia hapana mama, unajua sisi tunakaribia kwenda UNHCR kuhojiwa, hivyo ni lazima nijue kitu ambacho tukifika kule tukiulizwa tulikimbia nini Kongo niweze kujieleza. Tayari nina miaka 18 naweza kuhojiwa mama yangu. Sawa mwanangu, nilipokuwa Kongo nilikuwa mchawi mbaya sana. Niliwaua watu wengi bila hatia. Siku moja nikaenda kuchokoza kwa mzee mmoja ambaye alikuwa na nguvu zake tofauti na hizi za kwetu. Alinikimbiza siku hiyo, nilikimbia hadi mafuta yangu yakakauka, gari yangu ikakwama. Nikiangalia nyuma bado yule baba alikuwa ananifata. Akaniambia hivi, wewe si ulikuja ukiwa na lengo la kuua familia yangu? Sasa ngoja na kuua wewe, na baada ya kukuua wewe nitateketeza na kizazi chako chote. Ina maana familia yako na watoto wako na baba zako wote nitaangamiza, sitaacha hata mmoja. Nikaanza kumwomba msamaha. Nikamwambia basi aniambie lolote nitafanya, lakini asiniue mimi. Ndiyo akanipa masharti mawili. La kwanza akasema niue watoto wangu wote, halafu cha pili niondoke Kongo asije akasikia harufu yangu tena. Nilikubali, ila nilipofika nyumbani nilikuwa bado na huruma ya uzazi. Sasa nilichokifanya, nilichukua watoto wangu na familia yangu nikamshawishi na mume wangu wote tukakimbilia Tanzania. Ndiyo tukaja mpaka hapa kambini Nyarugusu, aliniambia mama yangu. Kwa hiyo mama, kuna watu walikimbia vita, nyie mlikimbia kwa sababu tu ya uchawi wako. Du, amazing. Hapo niliamini kwamba sio kila mtu aliyeko hapa kambini alikimbia vita, bali kuna wengine walikimbia baada ya kuwa wana uchawi wao. Nashangaa siku hizi watu waliokimbizwa kwa ajili ya uchawi kutoka Kongo mpaka hapa bado wanaendelea na ushenzi wao. Na ndio maana kuna kipindi watu wanakufa kama treni iliyopoteza breki. Basi niliendelea kujichekesha kwa mama yangu huku nikimuuliza maswali yangu. Mama, ulisema ulipokuwa Kongo walipotaka waue wanao wewe uliwaacha, na ulipofika Tanzania ukawaua mjomba, baba na ndugu zangu wote. Angalikuwa Kongo uliwaacha hukuwaua.
Mama alinijibu kwamba nilipomuua mjomba wako ambaye ni kaka yangu, hapo ndipo moyo wa huruma ukanitoka kabisa. Maana mjomba wako ndiyo alikuwa ndugu yangu wa damu. Nikamuua na baba yako, na nilipomuua baba yako nikaona pia kizazi chote kipotee tu, hakuna haja ya kubakisha hata mmoja. Hapo ulipo wewe nilikuacha tu ukue, maana nilijua muda wangu wa kufa utafika, nitahitaji mrisi. Asante mama kwa kunipendelea, ila nataka nikuombe kitu kama hutojali. Nini tena mwanangu? Aliniuliza mama. Hivi siku zilizobakia ni chache ili twende UNHCR. Nilikuwa naomba twende tuwasikilize, halafu tukirudi mimi uchawi nachukua mama yangu. Hayo maneno niliyomwambia mama yangu niliona kama yalimpa mama yangu furaha, hadi akaamka alipokaa akanikumbatia na akasema, huyu ndiye binti yangu sasa. Du, nilijua tu utazunguka kote, lakini lazima ukubaliane na mimi. Siku zikaja, siku zikaenda, tukiwa tumebakiwa na siku moja tu. Siku inayofuata tunatakiwa kuwepo ofisi za UNHCR. Usiku nikiwa nimelala, nikahisi uwepo wa mama yangu karibu yangu. Niliamka niangalie kama yupo, lakini sikumuona. Nilipotaka kulala nikasikia sauti ya mama yangu inaniambia, hamka, hamka. Kwa kuwa nilikuwa nimeshazoea hali ya mama yangu, nikainuka. Akasema, simama utoke nje. Nikamuuliza, sasa mama, nitoke nje wakati ni usiku mkubwa? Embu kuwa na huruma basi mama, nje kuna baridi. Muda huo alipokuwa ananiambia nitoke nje, nilikuwa sijavaa chochote, halafu kulikuwa na baridi kali. Akarudia kwa sauti kali, Tabu, nimesema toka nje. Basi mimi kwa hofu na uoga nikatoka, huku nikiwa nasikia sauti za ajabu. Mama akaniambia nisogee katikati ya mji wetu, halafu nifumbe macho bila kupepesa. Baada kama ya dakika 10 hivi akaniambia nifumbue macho. Nikajikuta nipo katikati ya watu wengi ninaowajua na nisiowajua, wakiwa wanacheka na kucheza na kufurahi kuwa wamempata mwanachama mpya. Mmoja kati ya wanachama wa mama akamuuliza mama, mkuu, vipi tunaweza kuanza kutengeneza supu sasa? Maana tayari visu na mapanga tumesha vinoa, vinasubiria amri yako tu. Mama akasema, hapana, huyu sio chakula, ila chaweza kuwa chakula kama atakaidi tutakachomwambia. Mimi moyoni mwangu nikaanza kujiuliza, ina maana leo ndo naliwa nyama nini? Au hapana, itakuwa naota, hii ni ndoto, haiwezekani kuwa serious. Nikiwa najisema mwenyewe moyoni, nikasikia mama ananiuliza, Tabu, swali langu ni moja, kufa au kurithi uchawi ili uende Marekani? Hapo sikuwa na jinsi ya kukataa, maana lengo langu kabisa nahitaji kwenda Marekani. Halafu jambo la pili, moyo ulijaa wasiwasi nikiangalia sura za wale rafiki wake mama. Nilikuwa napata wasiwasi, napata kizunguzungu hadi viindihindi vyote navipata na vichinachina. Basi kabla sijawajibu nikaanza kujisemea, kumbe sioti, ni kweli. Du, basi sina jinsi, itabidi nikubali mbele ya hawa, lakini nyumbani mama pia atanitambua mimi ni nani. Mama akaniuliza kwa mara ya mwisho, Tabu, umekubali kuchukua uchawi au watu wakule nyama yako? Nimekubali kuchukua uchawi, nilimjibu mama yangu. Basi watu walicheka wakiwa na furaha na bashasha nyingi kwa kupokea mwanachama mwingine. Mama akanikabidhi vyungu vyote na nguvu zote, akanirithisha asijue kwamba hapo nimekubali kishingo upande tu, lakini Akanipa uwezo mwingi, akanipa mahirizi mengi. Basi baada ya muda kadhaa nikajikuta niko pale nilipoambiwa nisimame katikati ya mji wetu, nikiwa nimeshikilia mahirizi na visu na mdomoni mwangu kuna damu, tena damu mbichi. Nikajua hapa tayari mama kaishaanza kunilisha damu za watu. Nikiwa hapo nilisikia sauti ya mama yangu ikiniambia, hapo sasa umekamilika, ndoto yangu imetimia. Ila mwanangu, kuna sharti moja unatakiwa uzingatie ili uwe mkomavu kwenye kazi zako, lakini sio leo wala kesho. Kesho tutaenda ofisi za UNHCR ili na mimi sasa nikuridhishe mwanangu. Ulale salama kipenzi changu Taabu. Basi nikaingia ndani nikiwa siamini hichi nilichokuwa nacho. Maswali yalikuwa mengi na yote hayakuwa na majibu. Basi asubuhi ilipofika, mama alikuja akanigongea mlango akaniambia, masaa tayari, jiandae twende sasa. Niliamka nikaoga nikapendeza vizuri, dada mchawi. Basi nikamwambia mama twende. Tulipofika UNHCR sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuingia. Utazani kule mama aliponipeleka tulienda kufanya kafara na kwenda kuroga ili tutakapofika UNHCR tuitwe wa kwanza na pasiwe na usumbufu kabisa. Lakini sisi tuliingia tukaojiwa na tukaacha tumesaini. Wale wa Tanzania walituambia hivi, karibuni tu mtaanza kwenda RCC. Kwa hiyo mnatakiwa mjiandae haraka. Siku hizo watu walikuwa wanapanda mabasi kwenda Kigoma ili kwenda kufanyiwa RCC migration na vipimo vyote huko huko Kigoma. Nakumbuka ilikuwa miaka 2018 19. Sisi tulikuwa tumepangiwa kwenda pale, ilikuwa 2019 mwezi wa 6 tarehe 5. Basi tulitoka nje tukakuta watu ni wengi na wengine hawajaitwa kabisa. Tulienda nyumbani, kisha mama akaendelea kuniambia mambo mengi kuhusu uchawi. Usiku ukaingia, kukakucha, ikawa siku nyingine. Hapo ndipo shida ilipoanzia. Mama akaniita akaniambia, sasa wewe unatakiwa utafute kijana yoyote umuue kwa ajili ya kutafuta ukomavu, pia mizimu ikuzoee. Nikamwambia mama, hapana, saa hizi akili yangu haifikirii kuua watu. Maadam tulienda UNHCR na tumesha saini, siwezi kufanya mambo kama hayo tena, na ukiendelea kuniambia huo ujinga wako nitaenda kukustaki polisi. Baada ya kumjibu hivyo mama yangu alinyanyuka pale alipokuwa pasi na kuongea chochote, akaingia ndani, akaja na fomu. Mama alijua kama udhaifu wangu upo kwenye fomu. Nilipomwangalia vizuri machoni nikagundua macho yake tayari yameanza kuwaka, tena uso wake umeelekea kwenye fomu. Moyoni mwangu nikasema huyu mama itabidi nimzuge ili asiunguze hii fomu. Nikamwambia mama, nimekubali, nitafanya hivyo unavyotaka. Siku iliyofuatia watu wa RCC wakapiga simu wakatuambia tujiandae kwenda Kigoma kwa ajili ya RCC na vipimo. Na mama alipofika nilimpa hizo taarifa. Kama kawaida yake hajafurahiwa na taarifa hizo. Basi nikawa ninaosha vyombo, nikapika chakula, tukala. Akafika mvulana, mama amjui na mimi pia simfahamu. Alifika akajitambulisha kwa jina na hakuchelewa, alisema ananifata mimi, eti ana maongezi na mimi. Basi kwa vile alikuwa ni mgeni na simjui, ilibidi niache kula nisikilize kilichomleta. Tuliingia ndani, kijana akaanza kusema, mimi naitwa Manyachobe, nimetokea Kenya, ni mgeni huu mtaa wenu, na kilichonileta huku ni kwa sababu tu nataka kuoa msichana wa asili yetu ya Kibembe. Na wakati natembea kwenye hii mitaa nilikuona wewe, nikatokea kuvutiwa na wewe sana, na ndio maana nimekuja hapa ili niweze kuongea, alisema Manyachobe. Sawa, nimekusikia, na mimi naitwa Taabu, Hapa ndo kwetu, uliyemuona nje ndiyo mama yangu. Sasa hivi sina cha kukujibu, lakini nitakachokwambia tu nenda, halafu baada ya wiki 2 njoo uchukue jibu lako. Manyachobe alisema sawa, kisha akaondoka. Kusema kweli alikuwa mkaka mzuri mwenye mwonekano mzuri na wa kupendeza. Niseme alikuwa na sifa ya kuitwa mwanaume. Basi mama naye aliingia ndani akiwa tayari amechukia. Nikataka kumhadisia kilichoendelea, akaniambia tayari kila kitu nilisikia, kwa hiyo sina haja ya kuhadisiwa. Mwanangu, huyu tayari amejileta, mkubalie, halafu anza naye huyu huyu, hatuna muda wa kupoteza, tunatakiwa twende tukiwa full package Marekani, aliniambia mama yangu. Mama, hivi unaelewa unachongea? Yaani mtu ndio kwanza amekuja kuomba nafasi ya uchumba, halafu ni mgeni, heti nimkubalie kisha auawe? Haitawezekana. Na nilishakwambia, acha kuniambia huu upuzi wako wa kutaka kuwaua watu. Nitakwenda kukuripoti polisi mama. Mama aliniambia unatakiwa kuchagua mmoja kati ya haya mawili, kumkubali huyu kijana ili umuue na kumuonea huruma, usiende RCC, maana umepigiwa simu ujiandae, kesho kutwa mnatakiwa kwenda RCC. Je, angelikuwa wewe ungefanya chaguo gani kati ya haya maswali ya huyo bi mkubwa? Kumkubali kijana ili wamuue au kumuonea huruma na mambo ya kwenda Ulaya yaahirishwe kabisa? Usikose sehemu ya tatu ya mkasa huu wa kweli kutoka kijiji cha Bede. Endelea kuwa na mimi kwa ajili ya mkasa na historia za watu na vitu mbalimbali. Niite Fizo Mtebwa kwenye mtandao wa Facebook au Fajo_KM. Unanipata Instagram. Hii ni Alobo Vibes TV, tunapatikana mitandao yote ya kijamii. Mimi ni Fadhili K Max Ibrahim Mtebwa, au unaweza kuniita Mr. Haujui.